Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayk anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا إخوة الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayeishi tofauti na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, napenda kuongelea maneno machache aliyotamka al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari aliyosema kwa yule mwenye kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba iliyopita tuliongelea namna mja anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani atakachokifanya pale anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala isiwe ni sababu ya kukata tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Ata'illah Sakandari, min alamati al-i'timad ala al-amal nuqsanu ar-raja' 'inda wujudi az-zalal. Anasema kwa yule mwenye kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaendelea kusema miongoni mwa alama za kuwa mja anategemea amali zake, si kumtegemea Mungu katika zile ibada zake, anasema ni kupunguza matarajio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tujiulize, mja kutegemea amali zake ni jambo linalofaa ama lisilofaa? Tunasema kwamba mja kutegemea amali zake siyo fadhila za Allah na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni amrun madhmum, ni jambo lisilofaa, ni jambo ambalo kwamba ni baya. Ibn Ata'illah Sakandari anasema haya maneno. Sasa utajuaje kwamba wewe katika kutegemea kwako hizo amali unazofanya unategemea amali zako, si raja, si fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani kitakachokujulisha? Anasema ni pale utakapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, matarajio yako yakawa chini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, ulikuwa kila siku unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ulikuwa ukifanya istighfari, ama ulikisimama usiku, lakini ulipomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala pale kukapungua, ama hata kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamu na ile tamaa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ikapungua. Fahamu wewe ulikuwa haumtarajii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa ukitegemea yale zile amali zako. Na kama unategemea amali zako, ni jambo lisilofaa, ni jambo ambalo halikubaliki. Anasema mja anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala arejee mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale aliposema Mwenye Jauhar At-Tauhid alisema fa in yuthibna fabimahdhi al-fadli wa in yu'adhibna fabimahdhi al-adli.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuadhibu sisi waja wake ama anapotupa thawabu sisi waja wake, hatupi kwamba sasa sisi tunastahiki kwa ile ibada tulizozifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi, bali ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii i'tiqadi ndio inatakikana kwa kila Muislamu awe nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapotuandikia thawabu ama pale anapotuingiza peponi ni kwa fadhila zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa zile ibada anazozifanya mja, bali ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Inawezekana mtu akajiuliza na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, na aya zimekuja nyingi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ingieni peponi kwa yale zile amali mlizokuwa mkizifanya. Ikhwatal ahibba, falnanzur, tuangalie mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala hakikatan Allah amejalia kwamba atakaye muabudu yeye ndiye atakayemuingiza peponi. Lakini tuangalie thamani ya pepo aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupitia amali zetu tunazozifanya. Je, amali zetu zinaweza kulingana na aliyo pepo aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii tuangalie kwa undani, tutakuta ni mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.